Kukafunga kabisa na taarifa zetu za Zilizala Viwanjani, ambapo kikosi kile kabla ya kikosi kuna hii taarifa, ahadi iliyotolewa wakati watu walipokuwa wanatafuta kura, wanataka kuingia katika uongozi. Hatutasema nani alitoa ahadi hizi, lakini moja ya ahadi zilizotolewa ni ule uwanja wa Kamarin katika maeneo ya Eldoret ulioahidiwa kwamba utarekebishwa katika kipindi cha miezi 3 ili uwe uga wa kimataifa. Sasa je, unataka kutazama uga ule wa kimataifa uko katika viwango gani? Jibu atakupa Moses Wahisi aliyetembea katika uga huo wa Kamarin hivi majuzi, na hii hapa taarifa yake.
Kwa miaka na mikaka sasa, wanariadha wa Kenya wametamba na kuwafurahisha wengi huku wakiwa kivutio cha wengi duniani. Kwa mfano, Eliud Kipchoge na jitihada zake ndiye mwanadamu wa kwanza kukimbia mbio za kilomita 42 chini ya saa 2. Mkenya Brigid Kosgei naye akaivunja rekodi ya dunia katika mbio za Chicago Marathon kwa kusajili saa 2 dakika 14 na sekunde 4. Ni juhudi za kibinafsi kwa wanariadha wengi ambao hung'aa, lakini mara kwa mara hutowapata wanasiasa pamoja na viongozi wakuu katika serikali wakijipiga vifua na kuongea kana kwamba wao ndio waliowasaidia wanariadha hao katika ufanisi wao. Ukweli ni kwamba serikali imekosa kuchukulia kwa makini mahitaji ya wanariadha wa Kenya katika maandalizi yao. Hapa ni katika uwanja wa michezo wa Kamarin. Utadhani ni shamba yenye rutuba, lakini ni uwanja uliosahaulika kwenye ahadi za serikali. Hebu waza, iwapo chumba cha msala kwa wageni mashuhuri katika eneo hili liko katika hali hii, je, chumba cha msala kinachokusudiwa kutumika na umma kiko katika hali gani? Ni kero tu.
Masikitiko ni wakubwa huwa wanakuja hapa kutoka Nairobi, kutoka county office ya sports, lakini wanasema tu kazi itafanyika, kazi itafanyika.
Uwanja wa Kipchoge Keino katika kaunti ya Uasin Gishu, hali pia ni duni. Kando na sehemu ya wanariadha kukimbia, maeneo tofauti katika uwanja huo yanasalia kuwa katika hali mbovu. Ni peupe kuwa wanariadha wa Kenya wanadhalilishwa katika mazoezi yao, na pale ambapo juhudi zao zinawafanya watambulike ulimwenguni, serikali ya Kenya na viongozi kadhaa wanajitokeza na kujitwika sifa ambazo katu hawajazifanyia kazi. Ni unafiki na utepetevu ambao kamwe haustahili kupewa nafasi katika taifa la Kenya, kwani hawajawajibika kamwe. Moses Wahisi, KTN News.
Hata kutokana na hisia zake Moses Wahisi, kwa kweli wengine wanacheka, lakini mabaya wakati mwingine ndio yachekwayo. Huo si uga peke yake ambao katika hali taabani. Kuna ule uwanja, kuna uga wa Mombasa mwingine ambao katika hali mbaya, Nyayo ambayo inaendelea kufanyiwa ukarabati. Yaani ni majanga kweli.